Mkurugenzi wa Idara ya Elimu Msingi na Maandalizi Zanzibar, Bi Safia Rijali, ametoa ushuhuda wa matukio ya udhalilishaji dhidi ya wanafunzi wenyewe kwa wenyewe yanayojitokeza kwa upande wa elimu katika skuli za Pemba katika siku ya kilele cha maadhimisho ya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia yaliyofanyika Disemba 17, 2019 katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni, Zanzibar.
Ukweli niliumia sana, niliumia kiasi ambacho nilichanganyikiwa, sijui maana ibidi nitafute bakora, na wale tuliokwenda pamoja sote tukawa tumekasirika kuona hali hiyo. Nikamwambia mwalimu mkuu, piga kengele, niitie watoto wote sembo. Nikauliza wanawake, nyinyi wanawake mnafanyiwa? Mungu wangu, mikono ilinyoshwa mingi, mimi kanifanya hivi, siku moja kanitia shimoni, nilipoenda madrasa kanibaka. Ukweli ile skuli ni hatari. Nilichukua hatua, nikamwambia Mheshimiwa Mmanga Mjengo, hili ni jimbo lako mkoani, naomba ukaitembelee skuli. Jana nilimuuliza hapa, akaniambia Bi Safia, yale mambo kweli. Nilipigia simu pia mkurugenzi wa halmashauri mkoani, nikamwambia Mheshimiwa mkurugenzi, hebu tembelea skuli fulani. Akaniambia Bi Safia, umeniamsha, maana nimeenda na nyingine nimeakuta kuliko yale. Nasikia kuna naziwani nyingine yako kuliko yale ambayo yanajulikana. Kwa hiyo wazazi, kama wazazi walezi, nimetoa hii kesi tuone picha halisi ya watoto wetu. Na hiyo sio Pemba na Unguja zipo. Mimi niliwahi kuzungumza hapa miaka 5 6 nyuma huko kaskazini, watoto waliniambia unatupiga bure, mbona mambo haya yanafanywa? Sasa wazazi, kina mama, kina baba, sisi ndo walezi, sisi ndio tunakaa na watoto, tujue watoto wetu wanafanya matendo ya kulawitiana. Kwa hiyo tuwafuatilie, tuwahoji, tufuatilie nyendo zao, tuwachunguze ili kuwadhibiti. Mimi huwa nafikiri nchi hii kama mpaka watoto sasa hivi wanalawitiana, sisi tuna deal na wakubwa, kesi mahakamani tunalaumiana, hazihukumiwi. Je, hawa wakubwa wadogo hawa ambao wanalawiti wenzao, nini tufanye? Nadhani ipo haja, na nichukue nafasi hii pia kutoa wito kwa serikali, na sote ndio serikali, serikali ni watu na watu wenyewe ndio sisi. Hebu tufanye utafiti kwa makusudi wa kina kabisa, tuweze kugundua nini hasa chanzo cha mambo haya, kwa nini watu wanafanya, ilianzaje? Kwa sababu unapotaka kutibu tatizo ni lazima ujue mzizi wa tatizo. Kama hatukuelewa chanzo cha haya, tutakuwa tunapiga kelele kila siku. Kwa hiyo naomba serikali tufanye research, hebu tutafute kisayansi nini tatizo. Kama kuna kikundi kimepanga, kama labda imani zimebadilika, kama hali za maisha, kwa sababu utasikia watu wanasema watu wanavaa nguo za kubana, watu wanaenda uchi. Hawa watoto wa miaka 4 hawa wana kivutio gani? Huyu mtoto wa miezi 6 anayebakwa ana kivutio gani? Mbona watu wanaenda nje uchi hawabakani? Sisi tu hapa Unguja ndo kweli wanaume wa hapa hawezi kuvumilia. Inaniuma sana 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 sana. Wizara ya Elimu tuna mikakati mingi ambayo tunaifanya. Moja, tumekusudia kuanzisha klabu ya summer school ambazo zitakuwa zinasimamia udhalilishaji, lakini pia tunatoa taaluma kwa walimu, tunatoa taaluma kwa kamati za skuli, tunatoa taaluma kwa watoto wenyewe. Na hili naomba nichukue nafasi hii kuomba wazazi, walezi na kila anayehusika, basi labda silaha ambayo tunaweza kuitumia sasa hivi ikatusaidia ni kuwaelimisha watoto. Watoto hawajui, wao wanaitwa kama mfano Pemba, wakati fulani kulikuwa na chen kuwahiana kule, mtoto anawahiwa, ukishakuambua hivyo, kama kuna kichaka, kuna chini ya meza, unaenda kuwahiwa. Hawajui maskini, wao wanaona kawaida tu. Lakini mtoto wa miaka 4 nishai kuletewa ofisini kwangu, mama analia, namuuliza kwani ulianzaje? Anasema mimi usiku nimeamka, nimeambiwa nishafanyiwa udhalilishaji. Kafanyiwa usiku, mwisho mtoto kawa yeye Yaani anabaka, yeye ndo anatafuta wale wafanyaji wamfanye.
Naye Asia Makame ambaye ni mjumbe wa Baraza la Watoto Zanzibar anatuelezea sababu inayochangia vitendo hivi kuzidi siku hadi siku kwa watoto pamoja na takwimu ya vitendo hivi kwa mwaka 2017 2018.
Hali halisi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa watoto. Takwimu kutoka afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2017 hadi 2018 jumla ya watoto 533 wa kike waliobakwa, 92 wa kiume wamelawitiwa, 9 wa kike wameingiliwa kinyume na maumbile na 275 watoto waliotoroshwa. Sababu zinazochangia kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa watoto na vijana: kumomonyoka kwa maadili, mfano kuondokana na malezi ya pamoja, wazazi kutofuatilia nyendo za watoto wao, utandawazi, mfano matumizi mabaya ya teknolojia ya mawasiliano, vijana kujiingiza katika majaribu baada ya kuangalia picha mbaya za ngono, hali duni ya maisha, wazazi kutokuwa karibu na watoto wao. Changamoto kubwa zinazotukumba watoto katika masuala ya ukatili na udhalilishaji ni kama zifuatazo: kesi chache zinazopata hukumu, watoto wenyewe kujihusisha na vitendo hivyo, wazazi kuzimaliza kesi za udhalilishaji katika ngazi ya familia. Mapendekezo: naomba vijana na watoto wenzangu tuepukane na tamaa na kuacha matumizi mabaya ya mitandao. Tunaiomba serikali ijitahidi kuzichukulia hatua madhubuti kesi za udhalilishaji ili tujenge taifa bora la baadaye. Pia wazazi wawe na malezi ya pamoja na kukaa karibu na watoto wao ili kuwalinda na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Wizara ya Elimu kuanzisha programu maalumu maskulini. Mwisho, tunawaomba wanajamii tuachane na tabia ya muhali katika masuala ya ukatili na udhalilishaji na kuziripoti kesi sehemu husika. Asanteni.
Nini maoni yako kuhusiana na jambo hili? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.